Huu ni mwaka wa uchaguzi. Uchaguzi huo tunakwenda kufanya tarehe 27 ya mwezi wa 11. Lakini tarehe 25 mwezi wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 kuna uboreshaji wa daftari la kupiga kura, ambapo kura hizo zitakwenda kupigwa mwakani tarehe 25 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10. Tunaenda kufanya uboreshaji wa daftari la kupiga kura la NEC. Lakini wakati huo huo tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 10 ni siku za kwenda kujiandikisha kwenye daftari la serikali za mitaa nchi nzima. Vile vile tarehe 21 mpaka tarehe 26 ya mwezi wa 11 ni siku za kampeni ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tarehe 27 ambayo itakwenda kuwa siku ya Jumapili ndio kutakwenda kuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, kuchagua wenye viti wa mitaa na serikali zao pamoja na vitongoji kwa maeneo ambayo kuna vijiji. Mwaka 2019 CCM waliiba ule uchaguzi. Ndiyo maana wenye viti wote na serikali zote za mitaa nchi nzima ziko chini ya CCM. Lakini kwa bahati mbaya hakuna ambacho wamekifanya mpaka kufikia sasa hivi. Ukiangalia wenye viti wa mitaa, madiwani, wabunge na rais wao wote ni CCM. Lakini mpaka sasa hivi matatizo ni mengi ukilinganisha na wingi wao kwenye madaraka. Kipindi cha nyuma wakati Chadema ikiwa na madiwani hapa Arusha mjini, mliona maendeleo yaliyokuwa yamefanyika. Sasa hivi wako CCM, hakuna chochote ambacho kinafanyika zaidi ya kunyang'anyana fedha za wananchi pale halmashauri. Makusanyo ya halmashauri yameshuka zaidi ukilinganisha na kipindi ambacho Chadema walikuwa wakiongoza halmashauri. Hata na baadhi ya barabara ambazo zinapitika sasa hivi za lami ni mfumo uliokuwa umetengenezwa na baraza la madiwani uliokuwa likiongozwa na Chadema, ambao ndio sasa hivi CCM wanamalizia. Sasa ndugu wananchi, nataka niwaambie kitu kimoja. Kila mmoja ana imani yake. Kuna Wakristo, kuna Waislamu na wasioamini katika dini yoyote. CCM kutoka madarakani haiwezi ikatoka kwa maombi. Lazima ifikie mahali uchukue hatua ya kuitoa CCM madarakani. Na utaitoa vipi CCM madarakani? Unapaswa siku ya kwenda kujiandikisha utoke uende ukajiandikishe, ili inapofika siku ya uchaguzi ukaitoe CCM madarakani. Mkijaribu kuangalia hali ya uchumi ya nchi inaongozwa na CCM, kila siku uchumi unakwenda chini, hali za wananchi wetu inazidi kuharibika, inazidi kuwa ngumu. Wewe unalalamika kwamba labda tutaibiwa tukipiga kura. Hiyo ilikuwa ni kipindi kile cha Magufuli cha 2019. Kipindi hiki tumejipanga, hatutakubali tena kuibiwa. Ni aidha tumuibe anayetaka kuiba kura, tubakie hatuna uongozi, lakini kura zetu hazitaibiwa tena. Na ili kuzuia kutokuibiwa kwa hizo kura, inahitajika nguvu zenu mjumuike kwa pamoja, mkatae wizi huo. Lema kama Lema, Mbowe kama Mbowe, hawezi akaja hapa Elerai akakusaidia wewe usiibiwe kura. Unapaswa wewe peke yako kuchukua hatua ya kuzuia kutokuibiwa kwa kura yako. Sio unabaki tu unasema mimi namwachia Mungu atanisaidia tu, atalinda tu, hamna shida. Mungu hawezi kufanya upumbavu. Mungu atakupa nguvu ya wewe kwenda kufanya hilo jambo la kuzuia, lakini Mungu hawezi akashuka duniani akaleta malaika wazuie CCM wasiibe kura. Hicho kitu hakiwezekani. Hata utumie maji ya baraka, hata utumie mafuta ya baraka, haiwezekani. Unapaswa wewe mwenyewe kudharau hofu na kwenda mbele na kuhakikisha ya kwamba kura yako haibiwi na anachaguliwa yule ambaye wewe umemchagua. Kama ilivyo Ngorongoro, Wamasai wamejiunite pamoja, wamezuia Kutokuondolewa Ngorongoro. Wamasai wengi hawana elimu. Wewe ulioko mjini una elimu, unasikia habari mbalimbali za kimataifa na za kitaifa. Umekaa hapa unashindwa kuungana kudai haki yako, unataka nani akusaidie? Tunahitaji kukusanya nguvu ya pamoja kuiambia CCM muda wenu wa kuondoka umefika. Mmetuharibia nchi yetu. Ukienda hospitalini madawa hakuna, wanawake wanashindwa kujifungua, wanajifungulia chini. Hata juzi mliona nani kwenye vyombo vya habari, wale vijana walipata ajali wakapelekwa Kaloleni, wakachukua machela wakampeleka mgonjwa wao mpaka Mount Meru kwa machela. Juzi imeundwa tume eti ya kumshtaki mganga mkuu wa Kaloleni. Hayo ni maigizo. Kwani hawakuona wakati wanachukua machela? Hawakuona? Kaloleni pale kuna geti, alafu wanasema rais amezungusha magari yote ya wagonjwa kila wilaya. Arusha mjini sio wilaya, hakuna gari. Kwa hiyo hao watu ni kama vile wanataka tufe, wao waendelee kubaki. Tuwakatae kwa vitendo, sio kwa maneno. Wanaelerai, mna mitaa 13. Tunahitaji mitaa hiyo yote iende Chadema, muondokane na hii hasa tulioko nayo. Nchi ina fedha, nchi ina rasilimali nyingi, lakini uoga wetu ndio unaofanya mpaka CCM wanatuonea. Tukisimama wote tuhakikishe tunadai haki yetu wote, hawa watu watatusikia, lakini mmoja mmoja haitawezekana. Ndio maana wanatugawa. Mwisho, kuna watu wanaojiita mabalozi wa CCM. Ukimwangalia balozi mwenyewe ndala yenyewe imetoboka hapo hivi. Alafu anasema yeye ni balozi wa CCM, analinda amani kwenye eneo hilo. Jamani, kwenye katiba yetu hawa watu wanaitwa mabalozi hawapo, labda mabalozi wa nchi wanaowakilisha nchi kwenye mataifa mengine, na hao sio mabalozi wa CCM, ni mabalozi wa nchi. Hao wana viererere tu, wakishapewa kanga basi kila kitu wanakifanya ni CCM, CCM. Sasa ni wakati wenu nyie kukataa huo udhalimu. Usimtegemee Lema, usimtegemee Riki aje akusaidie. Chukua hatua na Mungu atakusaidia pale utakapochukua hatua. Tunaelewana makamanda?